Naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, naibu kamishna wa polisi Zuberi Chembera ameitaka jamii kushirikiana na jeshi la polisi ili kupunguza uhalifu wa makosa mbalimbali. Akitoa tathmini ya hali ya uhalifu, Kamisheni ya Polisi Zanzibar kipindi cha Januari hadi Juni mwaka 2024 huko makao makuu ya polisi, ameeleza.
Kwa tathmini ya hali ya usalama kwa kipindi cha mwezi Januari mpaka mwezi Juni mwaka 2024, ukilinganisha na mwezi Januari hadi Juni mwaka 2023, hali ni nzuri kulinganisha na matukio yaliyoripotiwa mwaka jana kwa kipindi hicho na yaliyoripotiwa mwaka huu. Ingawa kwa tukio moja moja, kwa maana ya kwamba maeneo moja moja, utaona kuna baadhi ya maeneo takwimu zimeongezeka kidogo mwaka huu kulinganisha na mwaka jana, lakini hiyo haifanyi kwa uhalisia kwamba kuonekana kwamba hali ni mbaya mwaka huu kuliko mwaka jana. Kwa mfano, kwenye makosa ya kuwania mali tuna makosa kama ya wizi, unyang'anyi, uvunjaji na makosa mengine yanayofanana nayo. Sasa hapa kwenye takwimu za mwaka huu ukilinganisha na mwaka jana, tumefanikiwa kiasi kikubwa sana kupunguza makosa ya uvunjaji pamoja na unyang'anyi. Lakini ukiangalia kwenye kipengele cha kosa moja moja, makosa ya wizi wa pikipiki yameongezeka mwaka huu ukilinganisha na mwaka jana.
Kwa upande wao, kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Unguja, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Daniel Emmanuel Shila na mkuu wa polisi jamii Zanzibar, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Jonas Mahanga wamesema kufuatia tathmini hiyo wamepanga mikakati ya kufanya kazi kwa bidii na kuongeza mashirikiano na jamii.
Kwa upande mwingine, niliongelea kutoa elimu kwenye kuzuia, lakini pia sisi jeshi la polisi tunachukua wajibu pia kwenda kwenye jamii kutoa elimu juu ya ushiriki wa jamii pale ambapo makosa yameshatendeka na yamefikishwa mahakamani. Tuna changamoto ya wananchi wengi hawaendi kutoa ushahidi mahakamani, wakiwepo hata wahanga wa matukio yenyewe. Kwa hiyo sisi tunaendelea kutoa elimu kwenye jamii ili kuwaonyesha umuhimu wa wahanga na mashahidi wengine kutoa ushahidi mahakamani ili wale waliotenda yale makosa waweze kuchukuliwa hatua stahiki. Ni ukweli usiofichika kwamba mashahidi wasipotoa ushahidi mahakamani, kesi haziwezi kufanikiwa mahakamani. Na mwisho wa siku jeshi la polisi linaendelea kubeba mzigo wa lawama kwamba hawa watu walishakamatwa, walishafikishwa polisi, mbona kesi hazifanikiwi?
Kimsingi kazi yetu kama Kamisheni ya Polisi Jamii ni kuwajengea uwezo wananchi ili kudumisha mahusiano katika kuzuia na kupambana na uhalifu. Baadhi ya wananchi wanafikiria kwamba kazi ya kubaini, kuzuia na kupambana na uhalifu ni kazi ya polisi, lakini polisi hatuwezi kuwepo kila sehemu. Polisi tunahitaji ushirikiano mkubwa na wanajamii ambao ndio wanufaika wakuu wa zile shughuli za ulinzi na usalama zinazofanyika katika maeneo yao. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kusudi hata wale wanaoripoti, kama ana uhakika kwamba alichokiripoti ni sahihi, basi afike mahakamani na ashawishi mashahidi walioshuhudia kuja mahakamani kutoa ushahidi ili mahakama iweze kutoa adhabu stahiki kwa yule ambaye ni mkosaji.
Ipo haja kwa jamii kupaza sauti zao pale panapotokea matukio ya uhalifu ili jeshi la polisi kuchukua hatua na kuwafikisha watuhumiwa kwenye vyombo vya sheria ili kila mtu apate haki yake. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Mzee Haji, haya unafanyaje hapo? Au unatuongezea spidi ya maji?
Hapana Bifati. Hapa niko na mtaalamu ambaye amekuja kutuelekeza namna ya kufunga hiki kifaa kwa ajili ya kuwekea dawa ya kutibu maji.
Makubwa haya. Na maji sasa hivi pia yanatibiwa?
Ndiyo.
Haya. Sasa nifahamisheni, yanatibiwa vipi haya maji?
Hichi kifaa unachokiona hapa tunatumia kukifunga hapa, halafu tunatia dawa hapa ambayo tena inapandishwa kwenye tenki. Dawa tunazotumia ni hizi hapa. Zinaitwa Aqua Tabs. Ukiwa una tenki la lita 1000, utakata robo tu, utasaga kidonge chako na utaweka kwenye hichi kidubwesho.
Hapo.
Ikiwa lita 2000 nusu. Ikiwa lita 3000 nusu na robo. Kuanzia lita 4000 mpaka 5000 basi utaweka kizima hivi. Lakini kuanzia lita 10,000, 8,000 tutaweka vidonge viwili. Tunatumia vidonge hivi kutibu maji kuanzia lita 1000 mpaka lita 25,000.
Aha. Hapo sasa mtaalamu umenifumbua macho. Hey, kwa kweli watu wamepiga hatua. Sasa kwa hawa waliokuwa hawana matenki na maji yao hayajatibiwa kama hivi, watafanyaje?
Katika matumizi ya nyumbani tuna vidonge vidogo hivi kwa lita 10 mpaka lita 20. Kwa hiyo kama una ndoo ya lita 10 utakata nusu, Utasaga vizuri, utaweka kwenye maji, utachanganya, utafunika vizuri. Baada ya dakika 30 itakuwa tayari kwa matumizi. Lita 20 kidonge kizima hicho.
Aha.
Lakini vile vile kumbuke hata yale matangi makubwa lazima kidonge kisubirie kwa dakika 30, nusu saa ili aweze kutumika.
Mambo mazuri. Mzee Haji, kwa kweli umefanya jambo la busara sana, kwa sababu watu kama nyinyi wapo wachache sana ambao wanawajali watu wanaochota maji katika maeneo yao.
Naam.
Hapo umefanya jambo la msingi.
Asante.
Na si hayo tu. Hivi sasa hivi mi halipo la kuniweka, maana nitakuwa balozi wa watu wengine.
Kawaambie, kawaambie.
Ewe mwananchi, hakikisha unayatibu maji yako ili kujiepusha na maradhi mbalimbali ya mlipuko ikiwemo kipindupindu na matumbo ya kuhara. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha afya ya mazingira kwa kushirikiana na shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF.